Mimi sijui nina nuksi gani. Kila ninachokifanya kwangu mimi ni kibaya tu. Hakuna chochote ninachokifanya kwangu kikawa msaada. Ah.
Sikiliza ndugu yangu, huu sio wakati wa kupagawa, yaani ni wakati wa kukaza, yaani tunatakiwa tukaze kweli kweli, yaani tukilegeza tu tumeumia. Unajua kwanza huu msala ujue, alafu kileta mapepe tutakuja tupotee kizembezembe tu. Ndio maana toka mwanzo mimi nilikuwa nataka nikutupe, yani huu msala nilikuwa siutaki. Wewe kwa nani?
Sijajua. Nani?
Njema.
Tulia, tulia basi, acha mapepe. Wewe vipi, mbona tofala? Takuumiza mimi. Tulia hapo hapo, mimi nabonga naye.
Habari yako?
Salamu, karibu.
Asante. Hapa ndo kwa kina Samiri?
Eh, ndio hapa.
Samani, nilikuwa namuulizia mdogo wangu Salha, sijui mmemkuta.
Yupo ila akapumzika kidogo. Karibu ndani.
Asante. Salha yuko wapi?
Salha yupo sawa tu, amepumzika pale.
Mbona amemfunika hivyo?
Sisi tulitoka tulienda kumchukulia kitu dukani. Kwa hiyo kipindi tunarudi tukamkuta kidogo hali yake haiko sawa. Ndio tukamwacha kwanza apumzike. Ndio maana tumemfunika vile.
Jamani, niambie kama kuna chochote kimemkuta. Kwa nini mmeweka katika hali kama hiyo jamani? Niambieni msiniongopee. Niambieni ukweli jamani. Na kama mnanichanganya. Hapana, mnaniongopea. Niambieni ukweli. Ah, ngoja nimpigie simu mjomba.
Uzi.
Sikiza Sairi, wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo ninapokuwa nakuona unakosea ni lazima nikueleweshe. Unajua Kachumbari ni mtoto wa kike, ilitakiwa wewe ndio umhudumie yeye, sio Kachumbari aje akuhudumie wewe. Umeona? Sasa kuna vitu vingine unavifanya ndugu yangu, na unafanya kama ushamba inakuwa yani.
Sikia bro, nikwambie kitu. Mimi usinichukulie kihivyo. Alafu sitaki kujua undani wangu sana. Tumekutana juzi tu, umenielewa eh? Alafu mimi sio kwamba mimi napapatikia sana mademo. Wewe mwanangu, mimi na piskali nikikuonyesha wewe mwenyewe utatulia kama moja. Yule mimi kwangu sio mzuri. Haujui mimi nipo pale kwa ajili gani? Haujui mimi nimefuata kitu gani pale? Babu, sio yule tu, mimi na mademo kama wote. Lakini mimi naishi kwa ajili ya nini? Ni maslahi tu.
Kwa maslahi, si ndio?
Yeah.
Wewe ni mwanaume, alafu ni nguvu ya taifa. Haiwezekani unakaa eti mwanamke ndo anakuhudumia wewe. Unatakiwa wewe unafanya kazi ili umhudumie mwanamke. Eh? Huoni aibu? Mwanamke mdogo kama yule anapambana, hujui pesa anapata wapi, eti anakuja kukuhudumia wewe. Wewe umekaa tu umelala, unasubiri asubuhi uamke, ujitambe kwa watu, sijui mwanamke hivi, mwanangu wewe ushamba tena uache hayo mambo unajua.
Hapa mjini kila mtu na nini na harakati zake. Sawa eh? Yaani basi wengine tunatumia sana akili kuliko nguvu. Akili kontena, nguvu kisoda. Umenielewa? Alafu sichokijua sio kwamba labda mimi Kachumbari mimi nampenda. Nikuchane kama mwanaume mwenzangu sasa. Si unataka kunijua kiundani? Mimi nipo naye kimaslahi tu. Sawa eh? Mimi jambo langu likitiki tu, mimi napotea, huwezi kuniona tena mimi.
Sawa, ila mimi ni ushauri tu. Kama utaona mimi mbaya fresh, ila kuna siku yatakuja kukutokea, afu utakuja kunikumbuka na utakuja kuhitaji msaada wangu afu utaukosa. Mimi nakwambia.
Huyu jamaa vipi huyu? Mbona fuata sana kama hivi?
Kwanza nishukuru jambo moja kwa kuniletea marehemu wangu hapa ndani, mkijua kwamba mimi ndio kiongozi. Lakini pia Kuna mtu mmoja ambao lazima naye apate haki yake kama mlengwa, namaanisha mume wa marehemu apate taarifa naye ahusike, ajue nini kinachoendelea na tushiriki naye mwanzo hadi mwisho wa mazishi haya.
Yaani Jombi unafanya nini yani kwa mfano? Yaani huyu ameua afu ameingia hapa kindezi tu, anaingia hapa paka ndani nini, anakuja kukaa kwenye mkeka kwenye kikao, anaongea nini sasa?
Tambua yule anataka kustiriwa, anahitaji kuhifadhiwa, eh? Yuko mbele ya haki. Tukianza mizozo tunaharibu kila jambo.
Jomba, huyu anataka amalize kesi yake. Kisela sio kesi, mimi namalizana naye freshi tu. Huyu hawezi kuniulia mimi dada yangu afu aje akae hapa kwenye mkeka. Nisikilize mwanangu, nisikize kwa makini ujue.
Usipaniki.
Hii lazima ulipie. Hii lazima ulipie ba mdogo. Ah, niache mjomba.
Bangi, mbona unakuwa hivyo, unavuta bangi wewe? Yaani mkubwa anaongea afu unakuwa unambishia. Una akili timamu kweli wewe?
Ah, mimi navuta bangi, si ndio? Yaani uchungu wa dada yangu mimi hapa naongea hapa kwa sababu ya dada yangu, oh, mimi navuta bangi, si ndio?
Hebu subirini, hatuzungumzii bangi, tunazungumzia kiumbe alichokuwa alokuwa ndani, anaheshimika vile vile, sio kwa kuwa amepotea alafu sisi tujadili mambo yasiyokuwa na maana, uanze tena ugomvi kumpiga bwana huyu, inakuwaje?
Fresh.
Naam.
Nimeamua.
Huyo asikupande kichwani. Fanya maamuzi kama mjomba.
Baby, mbona uko busy sana?
No sweetheart, nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu tu.
Ah, poa. Sasa mimi nataka nitoke kidogo nikashangae shangae mji kidogo.
Bwana, mbona mimi sioni umuhimu wa kwenda kuzuru huko mitaani? Yaani utakuwa unajicholesha, utaonekana ni mtu ambaye umekuja kutafuta wanawake na kusampuka sampuka huko, yaani watu watakukalili vibaya. Mimi sitaki bwana, usiende.
Sina maana hiyo. Na wala siwezi kufanya kama hivyo. Unajua muda mwingine kujichanganya pia kuna umuhimu wake. Mwisho wa siku najua kupata tatizo hapa, sina rafiki na kuaje.
Mimi sioni hata yaani mimi sioni hata umuhimu wa wewe kuwa na marafiki. Kwani mimi si rafiki yako? Mimi sikutoshelezi?
Kachumbari mpenzi wangu. Mimi najua una wivu sana. Yote ni kwa sababu unanipenda. Lakini mbona mimi nakupenda zaidi? Kwa sababu wewe kwangu ni mtamu zaidi ya hiyo kachumbari yenyewe. Nakuheshimu alafu najua thamani yako. Siwezi kufanya ujinga wa aina yoyote juu yako. Najivunia sana kuwa na wewe. Sikuwahi kupata mwanamke mtamu kama wewe. Jiamini basi my love.
Sawa, ila kuwa makini, jiangalie mwenyewe.
Sawa.
Kaka, mimi naona mpaka mlipofikia hapa panatosha. Kama mwili tukishaleta nyumbani kwao hapa, kila kitu kishakuwa sawa. Sio tena sababu ya mimi kuendelea kukaa hapa. Mwanangu mimi hata nikimbie tu.
Unasemaje wewe? Yaani unikimbie uniachie mimi msala. Unataka kuniuzia kesi? Unataka kuniletea mavi au sio?
Kwa nguvu sasa watu wanakusikia huko ndani Mwashinge. Hebu fikiria mwanangu, mpaka sasa hivi je, mwili ushaingia hapa ndani. Sasa mimi nakaa nafanya nini hapa kaka? Sasa bwana niondoke, mwili ushafika kwa wenyewe watazika kaka.
Wewe nisikilize wewe. Wewe usiletee pigo hizo wewe. Umesikia wewe? Wewe tafsiri ya kunikimbia ina maana unataka kuniachia mimi msala. Yaani kesi zote zinijaie mimi. Mimi nikamatwe niende jela nikafungwe nikakutana manyapala kwa au sio? Yaani ungenichana toka mwanzo toka kule ambapo nilikuwa nakukazia sitaki kukusupport, ningekuelewa. Mimi ningekazia msimamo wangu ule ule kama bwana sikusaidii, sikusaidii. Yaani nimekusupport mpaka hapa tulipofika unataka kunikimbia mimi niende jela nikafungwe au sio? Nipotelee mbali. Sasa sikiliza, nimeshakustukia wewe. Sasa hivi mgunga, mgunge, mgunga, mgunge. Yaani unapotoa mguu mimi naweka, unapotoa mguu mimi naweka. Hapa wewe usije ukaniletea mambo ya kiboya wewe.
Poa. Fresh, mimi nimekuelewa. Nakuja basi, ngoja nikakojoe hapa.
Wewe unasemaje wewe? Wewe usiletee ushamba wewe, sawa? Nimeshakwambia ukitoa mguu mimi naweka, ukitoa mguu mimi naweka.
Yaani kama uko chooni tunakwenda wote. Twende huko chooni.
Hadi chooni.
Nimeshakwambia huko chooni tunakwenda wote.
Tumekosa imani wacha, tunashindwa aminiana kwa mambo yasona maana. Wacha o, wacha o, malumbano twalumbana, visa twachukiana,
Baba, nimekuita mahali hapa, kuna jambo la msingi sana. Nikaona si vyema nawe akapata taarifa kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea. Salha ameaga dunia.
Ameaga dunia?
Naam,
Inamaanisha
amefariki. Sasa nikaona si vyema kwa kuwa ni mkeo wa halali, nikakumbatia tu mimi bila mwenyewe muhusika, hata si sheria. Kwa hiyo baba, kikao hiki wewe na mimi au na sisi wote kwa ujumla, tunafanyaje juu ya kumstiri Salha au mkeo?
Mjomba, ninachokijua mimi mke wangu ameniaga anaenda kumuuguza dada yake. Kwa hiyo sina chingine ninachokijua.
Unajua baba, Mungu akipanga jambo huwa anapanga. Hata kwenye vitabu vya dini vimezungumzwa na Mungu ndo anaongea kwamba kunu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi roho itaonja mauti. Si yeye tu, bali hata wewe, mimi na mtu mwingine. Na kifo hakichaguliwi kwamba unaenda kufa wapi, ni siri ya Mungu mwanangu.
Mjomba, labda niongee hichi cha mwisho. Ninachokijua mimi mke wangu hajafariki. Na naomba arudi nyumbani.
Shemeji, jaribu kumuelewa mjomba.
Umeona sasa mjomba? Mimi nilikwambia wale watu ni watumiwa, walitakiwa tu wakamatwe. Cha ajabu ni kwamba mjomba wewe umekuwa mkaidi, unasaidia watu ambao ni wahalifu. Sasa ona, mwenye mke wake ameshakataa, unafikiri unafanyaje?
Mwanangu, ukisema hivyo unapotea, kwa maana kila kitu kinakwenda na taratibu yake. Tutumie hekima, busara nzuri kabisa katika ulimwengu. Haraka haraka haina baraka.
Sasa mjomba, busara, hekima, unyenyekevu kwa watu ambao ni wahalifu. Wale tayari ni wahalifu mjomba, walitakiwa wale wakamatwe. Dada yangu nafikiri mimi atarudi.
Kange, unaongea maneno gani hayo? Huoni kama tuna matatizo? Unapoambia kitu na mkubwa jaribu kumuelewa.
Msilumbane. Mimi ndo kuona uchungu sana tena.
Shemeji huyo.
Niambie vipi?
Salama, sijui wewe.
Mimi sijambo, nashukuru Mungu.
Kachumbari yupo?
Nafikiri atakuwa yupo kwa sababu wakati natoka nilimwacha ndani.
Basi sawa, hamna shida.
Basi poa, baadaye basi.
Aya, shemeji.
Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nashindwa.
Yaani shemeji, usije ukanielewa vibaya.
Sikia nikwambie kitu sawa? Watu wazima hatuongei sana. Mimi nimeshakuelewa. Nini sasa? Ha? Au nimeelewa tofauti ndicho ambacho nimekikusudia wewe? Basi poa, kama ni hivyo, baadaye basi.
Hapana.
Kwani una matatizo gani wewe? Nashindwa kukuelewa najua. Yaani mimi sipendi kabisa mtu wa design kama hizo. Mimi napenda mtu ambaye anajiamini. Kuwa huru basi, kwani shida iko wapi?
Sio hapa. Hapa naogopa. Bora nyumbani.
Kwa hiyo tatizo ni hilo tu. Sasa ungezungumza basi mpaka unakuja kunitoa kwenye mood, mkata upepo unajua. Ha? Mimi nimekuelewa vile vile. Yaani hivyo ndio vitu vyangu mimi. Yaani wewe una mambo yangu yani. Si unaelewa? Basi sawa, tuondoke basi.
Nashindwa, nataka nimpende, anipende, nipendane na yeye. Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nimwambie Uzi.
Mwanangu, nimemfuateni mimi hapa, nina safari ya kwenda kumuona mume wa marehemu. Nende nikamzungumzie jinsi gani ya kumstiri, yani tushiriki wote kwa pamoja. Lakini kabla ya hayo, je, hamjamfanyia kitu chochote yule marehemu? Namaanisha kwamba kipigo, aidha amekula kitu fulani kilichokuwa ndani yake kina sumu kama chakula au sumu yenyewe, kumfanyia kitu chochote kile kilichokuwa kibaya cha kumwathiri mpaka amefikia hatua ile.
Kiukweli mjomba, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu labda hili jambo lingetokea akiwa huyu peke yake tungemuhisi vibaya, lakini nakumbuka huyu bibi alikuja akatukuta mimi na ndugu yangu tuko ndani, na alivyokuja tukamkaribisha vizuri, akaketi, tukapiga stori mbili tatu, akasema najisikia njaa. Kwa mimi na ndugu yangu tulitoka kwenda magengeni kwa ajili ya kutafuta chochote kitu. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya tukakuta alichokiagiza alichokitaka yeye tulikosa. Kwa hivyo tukafanya safari ya kurudi kwenda kumuuliza kitu gani kingine anaweza katumia. Lakini tulivyorudi tulikuta hali tofauti. Tulimkuta amejinyosha kwenye kitanda, hali ambayo sisi wenyewe ilitushangaza pia. Katika uchunguzi wetu tukasema hata kwa hali hii ni ngeni sisi kwetu. Ikabidi tufanye safari ya kuja kwa mjomba ili tujue tufanyaje.
Sawa sawa, nimemuulizeni hili, nina maana mimi mtu mzima nisije nikaulizwa alafu nikakosa jibu. Ndio maana nikawahi mapema kwamba kuna chochote kile mlichokuwa mmemfanyia, maadamu mmenidhihirishia wazi hakuna tatizo, lakini sababu ni njaa.
Hakuna kitu chochote ambacho kilichotokea, hakuguswa kufanya chochote.
Sawa, naenda mara ya mwisho, naenda kutoa maelezo yote. Nadhani kama mzee atanikubalia, lakini likishindikana, akinikatalia kuja huku na kufanya ushirikiano wa namna gani tumstiri mwenzetu, basi nitakuja kuwaelezeni vijana.
Sawa mjomba, haina shida, sisi tuko pamoja na wewe sambamba. Yaani utakapotoa mguu na sisi tunaweka. Yaani changamoto ambayo yote itakayotokea, sisi tuko pamoja na wewe bega kwa bega, hatuwezi kukuacha mjomba.
Mimi naelekea eh?